Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Weusi wanazo ndege, yaani ndege ya wazungu ambao walitoa kiroho wakaitia kimwili,
Abantu birabura bafise indege, indege y'abazungu bayikuye mu mpwemu bakayishira mu mubiri,
inaweza kutoka Amerika inafika hapa Burundi baada ya siku 2
irashobora kuva muri Amerika igashika aha mu Burundi inyuma y'iminsi 2
ndio inaingia hapa.
ikinjira.
Sasa Afrika wanao wataalamu wa ndege
Afrika nayo bafise abahinga b'indege
hapa na Amerika, dakika 5 amefika.
aha na Amerika iminota 5 akaba arahashitse.
Mnaelewa hayo?
Mbega muriko muratahura?
Dakika 5 ametoka Bujumbura mpaka Amerika, dakika 5 amefika.
Ivyo ni ivy'impwemu. Akava mu Bujumbura agashika muri Amerika mu minota 5 akaba yashitse.
Bwana Yesu atusaidie. Nitakwambia jambo moja.
Amen. Ndababwira ikintu kimwe,
Zamani moja, mwaka wa 90 na
muri 90 na kangahe
kuna hospitali moja sehemu za Kongo Baraka, sehemu inaitwa Nundu.
hariho ibitaro vy'ahantu hitwa Nundu.
Sehemu hiyo wazungu walifanya hiyo sehemu.
Aho hantu abazungu nibo bahubatse ivyo bitaro,
Kwa hiyo hospitali ikawa inawasaidia watu.
kandi ivyo bitaro vyarafasha abantu.
Baadaye siku fulani mtoto akawa anaumwa
Hanyuma umunsi kanaka umwana aragwara w'umumama kanaka.
wa mama fulani. Yule mama alipokwenda kumuona mganga, kaambia mganga, nisaidie ili mwanangu kabisa hali yake naona inaendelea kuwa mbaya.
Uriya mumama agiye kuraba umuganga, ati muganga mfasha, umwana wanje urabona ko arushirizaho kuremba.
Akamwambia, sikiliza, sidhani kama itawezekana,
Atumviriza ndakubwire, sinumva ko bishoboka.
kwa sababu
Ati kubera
huku kwenu Afrika dawa ziko adimu sana za kutunza,
aha muri Afurika imiti ni nkewa zo kuvura zikomeye zishobora kuvura.
za uhakika. Ingelikuwa kwetu Amerika,
Ariko yari kuba iwacu muri Amerika,
ningeenda kwenye duka la dawa nikanunua dawa na baadaye likamtunza mtoto wako na akapona bila matatizo.
nari kugenda mu ibotike nkagura umuti, hanyuma ikaca ivura umwana wawe agacakira atakibazo.
Kamuuliza, ni ukweli dawa iko ya kumtunza mwanangu?
Aramubaza ati ni vy'ukuri uwo muti urahari wo kuvura umwana wanje?
Akasema dawa ipo,
Aravuga ati umuti urahari,
lakini kwa sababu hiyo dawa hakuna, sioni kama ana maisha,
ariko kubera uwo muti utari ngaha simbona ko uyu mwana agiye azogira ubuzima, sinzi ko azobaho.
sijui.
Ati turiko turagerageza ariko ntitubona ubuzima bwiwe.
Tunajaribu tu, lakini hatuoni uzima wake. Mama akamuuliza mganga, ina maana ungelikuwa kwenu dawa inaweza kupatikana?
Wa mama aramubaza muganga ati vy'ukuri wiyumvira iyo wari kuba uri iwanyu umuti wari kuboneka?
Akasema najua, ndiyo, na duka za dawa nazijua.
Ati ego n'amabotike agurishwamo ndahazi.
Kweli?
Ati vy'ukuri?
Sema ndiyo.
Ati ego.
Kaambia, mimi ningeliomba twende huko
Ati reka ndagusabe tujane
tukanunue hiyo dawa.
tugure uwo muti.
Akaambia, kwanza hapa na uwanja wa ndege nyinyi hamna,
Aravuga ati ngaha nta n'ikibuga c'indege mufise.
muda tu wa kutoka hapa,
Ati umwanya wo kuva ngaha hanyuma tugende i Bujumbura dufate indege no kugenda, naho twoshika hariya
halafu twende Bujumbura tuchukue ndege hapo na kuenda hata tufike kule, tutarudia mtoto hayupo tena.
turasanga umwana atakiriho.
Kaambia mganga, mimi nikubalie tu kama tunaweza kwenda.
Arabwira ati muganga ati wepfa kunyemerera gusa ko twojana, twebwe turafise ikibuga c'indege ca
Kuna uwanja wa ndege tulionao hapa wa kiasilia. Yaani tuna uwanja wa ndege wa kiasilia hapa.
ikibuga c'indege
Yaani uwanja wa kiasili.
c'ikirundi.
Mbarikiwe na Bwana.
Ego.
Kweli ndio. Na tunaweza kwenda na kurudi
Ati kandi turashobora kugenda no kugaruka uyu ubu nyene,
leo tu. Tunaweza kwenda leo na tukaenda na tukafika na tukarudi.
turashobora kugenda ubu nyene, tukagenda uyu munsi tukagenda tukagaruka.
Kweli?
Ati vy'ukuri.
Lakini tukifika kule hautaenda kwenu?
Ariko dushitse harya ntuza kugenda iwanyu?
Hapana, dawa peke yake inatosha.
Ati umuti wonyene urakwiriye.
Nina uchungu na mimi na huu mtoto hapa.
Ati nanje ndababaye kubw'uyu mwana.
Kaambia okay.
Ati sawa.
Mganga, mimi nakuja kuchukua saa 6 usiku.
Ati ndaje kugutora saa 6 z'ijoro.
Nikupeleke uwanja wa ndege.
Ndagutware ku kibuga cy'indege.
Alafu tuondoke.
Hanyuma tugende.
Saa 6 usiku, unajua wazungu hawanaga mashaka mashaka kama watu weusi.
Urazi ko abazungu batagira ibintu byo gukekeranya nk'abantu birabura.
Mzungu anapenda kuchunguza kila kitu
Arakunda gusuzuma ikintu cyose kugira ngo ashobore kumenya ukuri ku kintu cyose.
ili ajue ukweli wa kila kitu. Ndio maana hata unamleta unampeleka sehemu nzito penye mtakula mboga uchungu, yeye yuko tayari kwenda
Nico gituma naho womuzana ukamutwara ahantu haremereye, ahantu muri burye imboga z'insoromano, we ariteguye kugenda kugira impamvu yige.
ili makusudi ajifunze. Sasa mzungu akajiandaa saa 6 usiku, yule mama akaenda.
Wa muzungu aritegura saa 6 z'ijoro aragenda.
Hii nawaambia ni habari za Kongo, Nundu hapo, wala si mbali.
Ibi ndiko ndababwira ni ibi byo muri Kongo vyarabaye aho hitwa Nundu,
Ni Sud Kivu inaitwa hiyo.
aho onye mu burengero bwa Kongo.
Mzungu akaenda, mama akaenda akamchukua, akaenda naye.
Wa muzungu baragenda, wa mukenyezi aragenda aramutora barajana.
Kafika sehemu kwenye kitu fulani,
Bashika ahantu
kaambia simama.
arambwira ati hagarara.
Mzungu akasimama.
Wa muzungu arahagarara.
Kaambia nishike mkono.
Ati mfata ukuboko.
Akamshika yule mama mkono.
Aramufata wa mama ukuboko.
Akaambia fumba macho.
Arambwira ati humiriza.
Fumba macho.
Ati humiriza.
Akafumba macho.
Arahumiriza.
Akaambia sikiliza.
Atumviriza.
Usifungui macho
Ntukanure
mpaka nitakapokuambia fungua macho.
kugeza aho ndi bukubwire kanura.
Akasema sawa. Na unajua wazungu ni tofauti
Abazungu baratandukanye n'abantu birabura.
kwa sehemu kubwa na watu weusi. Mtu mweusi
Umuntu yirabura
akitoka sehemu, mfano ametoka ameenda kuishi Amerika, ameenda kuishi Europa,
avuye ahantu, avuye akagenda muri Amerika canke i Burayi,
akirudi hapa na ni mwenyeji wa hapa, tayari anajipoteza kama hajui Kirundi.
agarutse ngaha kandi ari umusangwa wo ngaha, aca yikawusha nk'aho umengo ntazi Kirundi,
Oh, I'm from America.
akiyobagiza kabisa ati jewe ndi umu Amerika mvuye muri Amerika.
I'm an American. Yani sasa unaanza kumuuliza sema, urabona jewe navuye ngaha kera. Kera si Kirundi si chane. Sasa huyu jamani, vipi huyu?
Ugaca wibaza none uyu muntu bimeze gute?
Tuko pamoja? Na atakaa hata fanye mwaka atajifanya Kirundi akijui, na anakwambia mi niko huku tu kimatembezi, nitarudi kwetu.
Aricara arakubwira ati ndi ngaha gusa naje kuramukanya ndasubira iwacu.
Sasa mimi namwangalia sasa, huyu jamaa kwenu wapi?
Ati iwanyu ni hehe?
Ah, kwetu, mimi nitarudi kwetu.
Ati ndasubira iwacu.
Mimi ni mtu wa Brussels.
Ati je ndi umuntu w'ico gihugu.
Kwa pamoja? Kweli? Basi kuna wasiwasi. Yaani ni kana kwamba
Ni nkaho
huku hapajui tena si kwao, na kazaliwa huku, mimba yake ilibebewa huku, ikazaliwa hapa, baada ya kuzaliwa kanyonya hapa, baada ya kunyonya hapa akapewa viazi vina maboga na mahole ya kala,
umengo yavukiye ino, yonkeye ino, ararya ngaha, arya ibijumba, arya
akapelekwa shule akasoma. Ile kwenda tu kule amesahau kila kitu,
amateke arya, agiye hariya akaba yibagiye vyose,
na hawezi kujifunza lugha ya hapa,
kandi ntasubire kandi kwiga ururimi rwo ngaha.
kija tu ni lugha yake ya huko.
Aje ngaha agashaka.
Lakini wazungu sio hivyo.
Ariko abazungu si uko, ahashitse hose agira umwete kugira ngo urwo rurimi arumenye.
Kila penye anafika anafanya bidii ile lugha aijue. Anafanya bidii mpaka ahakikishe ile lugha sehemu ile anaijua.
Agira umwete yemeze ko urwo rurimi rw'aho hantu agiye yarumenye.
Kwa hiyo nilishangaa sana tu Kuna mzungu mmoja Muamerika alikuwa anaitwa Roger.
Rero naratangaye cyane Hariho umuzungu umwe umunyamerika yitwa Roger.
Anaishi Kiliba, Kiliba hapa Kiliba, na mnasikia hii, mnasikiaga walisema sema habari ya Kiliba Ondesi, Kiliba Ondesi hapa hapa karibu.
Yaba ngaho Ikiriba aha. Aha Kiliba Ondesi aha hafi.
Huyo mzungu alikaa pale, watoto wake wakazaliwa pale, akazalia pale, akakuwa pale, akawa mtafsiri, anatoa yani anatafsiri Biblia akatoa Biblia kutoka huko akaziingiza kwenye lugha ya Kifulero.
Uwo muzungu yabaye aho, abana bavukira aho, ababungaho aba
Yaani yeye anaijua kuliko wenye asilia wa sehemu hiyo.
amenya urwo rurimi ku buryo afata Bibiliya akayikura mu rurimi rwabo akayishyira mu rurimi rw'Abafuriro.
Tuko pamoja? Mpaka unajiuliza, huyu mzungu amefanyaje mpaka ijue hii lugha na yani na cha ndani kabisa
Ukibaza ati mbega uyu muzungu yakoze iki kugira ngo amenye ururimi n'ibwina icyo n'abasangwa batazi?
chenye wenyeji wenyewe hawajui. Lakini alikuwa mtafutaji akajua.
Ariko yararondera aramenya.
Kwa hiyo yule mama na yule mzungu
Uriya mama rero n'uyo muzungu aca aramubwira, baraganira mu rurimi batahuranye, baravuze Igiswahili n'Ikibembe nta kibazo.
akamwambia, wanaongea kwa lugha wanaelewana ya huko, wanaongea Kiswahili, wanaongea Kibembe, hana shida mzungu. Fumba macho, utafumbua macho nikikwambia.
Atambwira ati humiriza, ati uraza guhumura amaso nabikubwiye.
Akasema okay, asante.
Ati ego.
Unajua wazungu wenyewe pamoja na hivyo, saa ni kitu wanajua sana.
Abazungu rero isaha ni ikintu bacubahiriza rwose.
Kaangalia masaa, kafumba macho,
Araba isaha arahumiriza,
kafumba macho, kufumba macho, anamwambia fungua macho sasa.
arahumiriza. Amaze guhumuriza, amaze kumubwira ati humura, ahumuye amaso gutya,
Kufungua macho hivi, tayari dakika 5 zimeisha, wako Amerika.
baza bashitse muri Amerika.
Mzungu anajiuliza, anachanganyikiwa tena, anaona yani anashindwa kujua huyu mama alijuaje.
Wa muzungu aribaza
Anampeleka kwenye duka za dawa zile zile ambazo alikuwa anahitaji kununulia dawa.
ati mbe kandi abona amushikanye kuri ya botike baguriramo umuti.
Wakaenda akanunua dawa.
Baragenda baragura umuti.
Baada ya kununua dawa, nyumbani kwake anapaona kila kitu,
Bamaze kugura umuti, imuhira iwe arahabona byose.
lakini akamwambia hauwezi kwenda popote,
Ambwira ati nta handi uri buce, ntiwaronse umuti, tugende.
si umeshapata dawa, turudi. Ndio dukani akanunua dawa nini, akarudia tena akamwambia tusimame hapa
Baragura umuti ati subira duhagarare ngaha aho hantu ata abantu bari bahari.
sehemu ambapo hakuna watu wengi. Walivyosimama akamwambia fumba macho, kafumba macho, kufumba macho, kufumbua macho, dakika 5 na masekonde kadhaa
Bahagaze, ati humiriza, arahumiriza, arahumiriza, yuguruye amaso mu minota 5 n'amasegonde kanaka baza bashitse kuri vya bitaro vy'Inundu.
tayari wako Nundu. Anachanganyikiwa mzungu, anasema ce n'est pas possible, haiwezekani.
Wa muzungu vyaramutangaje, abati ibi bintu ntibishoboka, ibi bintu ntibishoboka.
Akatunza mgonjwa, mtoto akapona.
Aravura wa mwana arakira.
Baada ya kupona mzungu akasema mimi narudi kwetu,
Wa muzungu ati ibi nabonye ndasubiye iwacu."
hii ni sehemu nyingine hii.
Ati aha hantu n'ahandi hantu.
Akarudi,
Aratinya arasubira iwabo.
anashindwa kuelewa dakika 10 na masekonde kwenda Amerika na kurudi, mahali wanafanya siku ngapi?
Yananiwe gutahura iminota 10 n'amasegonda kugenda Amerika no kugaruka, ahantu bagira iminsi ngahe, nk'iminsi 2, 3.
Kama siku 2. Haelewi.
Ntiyatahura.
Kwa pamoja. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, unaelewa? Ndio ninasema nataka ujue ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Nshaka rero utahure umenye isi y'impwemu,
Ndio mama wa ulimwengu wa mwili.
niyo ni we muvyeyi w'isi y'umubiri.
Ni hapo nimekuonesha wazungu vyao wanavitoa kwenye ulimwengu wa roho huyo huyo wa kigiza, wanavileta kwenye ulimwengu wa mwili, wanatengeneza magari, wanatengeneza ndege, hivi vyuma vyote mnatumika, wanavitengeneza, lakini walivitoa katika ulimwengu wa roho.
Naho nakubwiye abazungu babikura mu isi y'impwemu bakayishira mu isi y'umubiri, bagakora imodoka, bagakora indege, ibi vyuma byose bikora bakabikora, ariko babikuye mu isi y'impwemu.
Sasa nataka uelewe, ulimwengu wa roho ni mama wa ulimwengu wa mwili.
Shaka utahure isi y'impwemu ni nyina w'isi y'umubiri.
Ulimwengu wa roho ni mama wa ulimwengu wa mwili.
Isi y'impwemu ni nyina y'isi y'umubiri w'umubiri.
Ukijua kutumika na ulimwengu wa roho, utafanikiwa katika ulimwengu wa mwili.
Niwamenya gukorana n'isi y'impwemu, uzororanirwa mu isi y'umubiri.
Wengi wanajiroga wenyewe,
Benshi bariroga
wenyewe wanajiroga na wanarogana.
bonye, abantu bariroga kandi bakarogana.
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Hawajui ulimwengu wa roho.
Ntibazi Ivy'isi y'impwemu.
Jua ulimwengu wa roho upate kuishi vizuri katika ulimwengu wa mwili.
Menya isi y'impwemu ushobore kubaho neza mu isi y'umubiri.
Mtu anamwambia mwanaye hana akili,
Umuntu akabwira umwana we ngo nta bwenge afise, ati uri kijuju.
yani kijuju. Ukishatamka vile yale maneno katika ulimwengu wa roho, wewe umeona ni maneno ya kawaida, lakini yale maneno umetamka ni roho,
Umaze kwatura gutyo ayo majambo mu isi y'umubiri w'impwemu wabonye ko ari ibisanzwe, mu isi y'impwemu wabonye ko mu isi y'umubiri wabonye ko ari ibisanzwe, ariko ayo majambo watuye ni mpwemu, ni mpwemu.
ni roho. Katika ulimwengu wa roho yanaumba ule mtoto kuwa vile vile ulivyotamka.
Rero mu isi y'impwemu agaca abwira wa mwana wawe nk'uko wamwatuyeko.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unaweza ukatamka maneno na bila kujua, wewe hujui, unatamka tu,
Urashobora kwatura amajambo utabizi, utabizi wowe ukavyatura gusa, ukatura gutyo,
unatamka tu kienyeji, lakini yale maneno umetamka wewe unaweza kuyatamka leo ukasahau,
ariko rya majambo watuye wowe urashobora kuyatura ukibagira,
lakini kumbe baada ya muda kadhaa yanafanya sasa kazi.
ariko inyuma y'igihe kanaka agakora igikorwa, wowe ugatangura kuvangira ati sinashakaga
Sasa wewe unaanza kuchanganyikiwa, mimi sikuwa napenda hivi. Haupendi hivi, kumbuka ulitamka nini kwa kinywa chako.
ntushaka gutya, ariko ibuka icyo watuye ku mwana wawe.
Ulitamka nini mwenyewe?
Wowe waratuye iki?
Kumbe tubadilike, ujue yale unaofaa kutamka na yale unasema haya siwezi kutamka.
Reka rero duhinduke, umenye icyo wari ubereye kwatura n'ivyo utabereye kwatura, udakwiye kwatura.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unakuta mama anasema, huyu mtoto huyu atakuwa malaya, huyu mtoto huyu atakuwa malaya wewe.
Ukavuga uyu we wa mwana uzoba umumaraya,
Kwa pamoja, wewe umetamka yale maneno na mtoto angali mdogo wa miaka kama 5, 6, 7, umeyatamka ukayasahau.
wowe uratuye aya majambo, umwana aracyari muto w'imyaka 5 canke 6 canke 7, uravyatuye uravyibagira.
Kwenye miaka 15, 16 wewe haukumbuki tena ule mtoto.
Mu myaka 15, 16 wewe nta na kimwe wibuka.
Sasa yale maneno uliyotamka iko na miaka 5, 6 yanaanza kumuumba kuwa gisi ulitamka.
Wa mwana rero ya majambo wamwatuyeho agatangura kumurema nk'uko wamwatuyeko, akaja kuri uyu musore, akaja kuri uyu musore.
Anaanza kuwa anakuwa kijana huyu, anakuwa kijana huyu, anakuwa kijana huyu. Yale uliyokiri yanaanza kufanya kazi sasa.
Ivyo watuye bigatangura gukora igikorwa.
Afu huyu mtoto amenishinda kweli.
Uyu mwana yananiye, uyu mwana yananiye, sinzi ico nokora.
Amenishinda, sijui nifanye nini. Mtoto amenishinda. Yaani leo yuko hapa, kesho yuko.
Uyu munsi ari ngaha, ejo ari twarayata, ntawuhari.
Mara tumelala hayupo. Wewe unaanza sasa kujuta wakati ulikiri mwenyewe.
Utanguye rero kwicuza kandi ari we wavyiyaturiye we wenyene.
Yale mliokiri muyabadilishe tena.
Ivyo watuye reka ubihindure.
Mwambie Yesu, nisamehe, nigeuze, geuze wanangu, geuza familia yangu, watoto wangu wawe watoto wazuri, watoto wangu wawe hivi.
Bwira Yesu mbabarira, mpindurire, uhindure abana banje, uhindure umuryango wanje, abana banje babe abana beza, abana banje babe gutya.
Ukiri mazuri,
Wature vyiza,
ukiri mazuri.
wature vyiza.
Mama bikoje?
Mama bimeze gute?
Wapi sisi maisha yetu?
Ati oya, twebwe ubuzima bwacu, oya ubuzima bwacu si bwiza.
Wapi maisha yetu sio mazuri kweli? Ameshasema maisha yao sio mazuri.
Amaze kuvuga ngo ubuzima bwabo si
Yatakuwaga mazuri lini na umeshamaliza mwenyewe?
azoba meza ryari kandi warahejeje?
Umeshaumba ya kwamba yatakuwa mabaya, ni mabaya, hayawezi kuwa mazuri kwa sababu umeyaumba wewe mwenyewe tayari.
We wamaze kurema yuko ubuzima bwawe buri bubi, buzoguma bubi, ntibushobora kuba bwiza kuko wamaze kuburema kuba bubi.
Tuko pamoja? Unaona hii nchi kweli, hii nchi ya Burundi mimi siipendi kabisa.
Iki gihugu cyo mu Burundi je sindagikunda, mbona vyotuma nkaja hanze kubera iki gihugu je ndabona ni kibi.
Mimi naona mwe afadhali niende nje mimi, kwa sababu hii nchi naona ni mbaya, hii nchi ni mbaya. Sasa yanapotokea yale mabaya,
Bimaze kuba bibi rero,
Yesu tusaidie Baba, saidia nchi.
ati Yesu dufashe, fasha igihugu.
Hawezi kusaidia mpaka utoe kwanza yale maneno uliyokiri wewe, uyaombee msamaha.
Ntashobora kugufasha utatuye, wihane usabe imbabazi ku byo watuye ku gihugu cyawe.
Wote wakiomba msamaha, unatambua nilitamka mabaya,
Bose nibasaba imbabazi ugatahura naratuye ibintu bibi,
tayari yatabadilika na vitu vyote vitakuwa vizuri.
bica bihinduka, ibindi byose bice bigenda neza.
Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndiyo
Tumesema wakati fulani, kasema Endapo tutatembea mapenzi ya Kristo, huu ni mfereji unateremsha uchafu, lakini unaweza ukateremsha dhahabu.
twavuze mu gihe kanaka Ati nitwagenda uko Yesu abigomba, Uyu mufereji uzana ibicafu urashobora kuzana izahabu.
Tuko pamoja? Mpaka wa binadamu wanashangaa, wanatafuta mahala hii dhahabu inatokea juu iteremke na maji, wanapakosa.
Abantu bagatangara, bakarondeza aho inzahabu iriko irazanana bakahabura.
Lakini maumbo
Ariko uko iremwa y'amajambo arashobora kurema ikintu.
ya maneno yanaweza kuumba kitu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana aliumba ng'ombe, mbuzi, nini akaviweka pale, lakini aliumba ni vitu.
Mwami yaremye intama n'inka n'ibindi, ariko ivyo ni ibintu
Aliumba, hakutamka chochote.
yarabiremye abishiraho.
Aliyesema ni ng'ombe ni binadamu, na toka alisema ni ng'ombe mpaka leo ni ng'ombe.
Uwatuye ko ari inka ni umwana w'umuntu, kandi kuva aho yayise inka n'ubu iracari inka, no ntirigera ihinduka.
Mpaka leo ni ng'ombe, haijawahi kubadilika kuwa kuku. Lile jina Adamu alisema ni ng'ombe mpaka leo, mpaka gisi dunia itaisha, itabaki ni ng'ombe,
Ririya zina Adamu yavuze ngo ni inka, n'uyu munsi niko bimeze kugeza igihe isi izohera, izoguma ari inka,
kwa sababu ni yeye alitamka.
kubera niwe yavyatuye.
Bwana akasema anawapa uwezo.
Uhoraho yavuze ati abahaye ubushobozi.
Acha ule uwezo, acha ule uwezo ule uliyepewa uutumie katika kutamka mema, kutamka mazuri.
Reka rero ubwo bushobozi, ubwo bushobozi wahawe ubukoreshe mu kwatura ibintu byiza.
Je, kuna mmoja anaelewa?
Hawe uriko aratahura, hawe uriko aratahura.
Kuna mmoja anaelewa? Bwana Yesu akuwezeshe na akubariki.
Umwami agushoboze kandi aguhezagire.
Tuko kwenye nyakati nzito.
Turi mu bihe bigoye,
Sasa nyakati nzito ambapo huyu ana haya mawazo, huyu ana haya mawazo, huyu ana haya mawazo, huyu ana haya mawazo.
ibihe bigoye, uyu afise ibi vyiyumviro, uyu afise ibi vyiyumviro, umuntu wese afise ivyiyumviro vyo ku giti ciwe.
Kila mmoja ana mawazo ya namna yake. Ah, mimi kweli
Ati jewe vy'ukuri
sijui.
sindabizi,
Sijui mikosi niliyo nayo.
sinzi imyaka mfise, ati je ndafise imyaka, nico gituma ntarongogwa.
Mimi nina mikosi mimi. Ndio maana siolewi. Mimi nina mikosi.
Ati je ndafise imyaka, nico gituma ntaronka umufiyanse.
Ndio maana sipati mchumba. Umeshatamka hivyo peke yako, umekiri mabaya.
Wamaze kwiyaturira wewe wenyene, wiyaturiye ko ibintu bibi, naho yoza aragenda, naho yoza, kugeza igihe uhindura ayo majambo yawe waremye mu kanwa kawe.
Hata akija ataenda, hata akija ataenda, mpaka ubadilishe yale maneno yako uliyoumba kwa kinywa chako. Ndio maana tunawaambia muwe na maneno madogo
Nico gituma tubabwira mugire amajambo make kandi ay'ubwenge, ukamenya ico uriko uratura, ukamenya ico uriko uratura.
tena yenye busara. Unajua unatamka nini, unatamka kitu gani. Bwana Yesu atusaidie.
Yesu Kristo adufashe.
Kuna yale kulingana na ulimwengu wa leo wanasema sema.
Hariyo vya bindi bijanye n'isi y'uyu munsi.
Sasa mchungaji anatuambia kwenye ulimwengu wa roho ukitamka, manake nikitamka mimi niwe rais nitakuwa rais leo au uko mbele nitakuwa rais?
None umwungere aratubwira ati mu isi y'impwemu watuye, none natuye ko mba umukuru w'igihugu uyu munsi, nzoba umukuru w'igihugu.
Sikia nikwambie, ukishatamka mimi nitakuwa rais.
Umva ndakubwire, umaze kwatura ati nzoba umukuru w'igihugu.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Nti
Nitakuwa rais. Inaweza usiwe rais wa nchi, lakini utakuwa rais wa kampuni fulani, utakuwa rais, yani unasema president wa chama fulani, wa kitu fulani, wa kitu fulani, ukawa kulingana na yale umetamka.
urashobora kuba urashobora kuba utari umukuru w'igihugu, ariko uzoba umuperezida w'ikintu kanaka bijanye n'ivyo watuye.
Tuko pamoja?
Ndiyo,
Ukawa waziri fulani, ukawa uko juu ya watu fulani kwa sababu umeyatamka.
ukaba umushikiranganji kanaka, ukaba uri hejuru y'abantu kuko wavyatuye.
Sasa jua kutamka mema.
Menya rero kwatura vyiza.
Ukitamka mema, ukitamka mazuri, ukitamka yale yanayofaa, kuwa na uhakika katika hayo yatakufikia mazuri.
Niwamara kwatura vyiza, niwatura vyiza, niwatura vya bindi bibereye, menya yuko wizere ko bizogushikako. Amen, amen,
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Ukisha tamka, usiwi na pupa.
Umaze kwatura, ntube rero umuntu wihuta canke ntube umuntu ubishaka n'ingoga na n'ingoga.
Usiwi na pupa. Bwana Yesu, muumbaji wa mbingu na nchi, ametaka kutufundisha ili tujue ulimwengu wa roho.
Umwami Yesu, umuremyi w'ijuru n'isi, yashatse kutwigisha kugira ngo tumenye isi y'impwemu, kandi aratwigisha,
Na akatufundisha sana, akatufungua na ufahamu wetu.
aratwugurura ubwenge bwacu, aravuga ku mugaragaro ati menya, ati menya kwatura.
Anasema wazi wazi, jua, jua kutamka. Unapotamka eti ndio yako iwe ndio, hapana iwe hapana.
Uri kuratura ati ukuri kwawe ego ibe ego, oya ibe oya.
Kwa sababu gani?
Ati kubera iki?
Ukisema hapana, ndani ya moyo mna ndio.
Umaze kuvuga Oya, no mu mutima hariyo ego, irya oya, irya oya
Yaani ile hapana, ile hapana ambayo umetamka itafika hata kama una ndio ndani.
irashika naho wari ufise ego muri wewe.
Unasema mi nampenda huyu kijana.
Ati je ndakunda uyu musore,
Tuko pamoja? Ndani ya moyo unasema simpendi, nasema tu.
mu mutima ukavuga je sindamukunda, ndabipfuye kubivuga.
Yale maneno umetamka nampenda ndio yatakamilika.
Iyo amajambo wavuze ndamukunda, bijya nivyo bizoshika.
Simpendi huyu kijana, simpendi huyu baba, simpendi huyu mama.
Sindamukunda uyu musore, sindamukunda uyu mupapa, sindamukunda uyu mumama.
Yale ambayo unatamka yametoka ndani ya kinywa chako.
Ivyo uri kuratura vyavuye mu kanwa kawe, naho muri wewe vyavuye, ahubwo bijya watuye nivyo biri bukoreke.
Hata kama ndani unapenda, yale ambayo umetamka ndio yatafanyika. Unakutana vijana wengi na binti wengi, mi simpendi huyu kijana, mi siwezi kuolewa na wewe.
Ugasanga abasore benshi n'abakobwa benshi, je sindamukunda uyu musore, oya je sinshobora kurongorwa nawe.
Unapotamka wewe unashika ni kawaida, kesho utampenda, unataka kuolewa sasa naye, unakuja kuona binakataa
Ubivuze ukavuga ngo ni ibisanzwe, ejo uzomukunda ushake kurongorwa nawe usange biranse
kwa sababu ya maneno ulitamka.
kuma kubera amajambo uguma watura,
Unafanya bidii, haiwezekani kwa sababu ulitamka na haukujua, ulifikiri ni kawaida.
ukagira umwete ntibikunde kubera watuye kandi utari ubizi, wibaje ngo ni ibisanzwe.
Ndiyo maana ukikiri mazuri,
Nico gituma wiyaturiye vyiza, menya ko hari imbere uzohura na vyiza.
jua huko mbele utakutana na mazuri. Kumbe badilika, acha kuwa unatamka tamka vitu visivyofaa, unaona ni kawaida.
Hinduka rero, reka kuza watura ibintu bitabereye wowe ukabona ni ibisanzwe.
Eti maneno yenu yawe ndiyo
Amajambo yanyu yabe ego canke oya, yabe gutyo.
au hapana, yawe hivyo. Huyo ni Bwana anatuambia,
Uwo ni umwami atubwira, aratwigishije ukuntu dukwiye kugenda.
anatufundisha namna gani tunapaswa kutembea. Anasema ukiamini jambo, ukitamka jambo umeliamini, eti jua hayo yamekuwa yako tayari,
Ati niwizera ukatura ijambo, ati menya ko ivyo vyabaye ivy'iwawe, ivyo vyabaye ivy'iwawe.
hayo yamekuwa yako. Sijui kama nanielewa hicho kitu.
Ndi
Acha nikwambie, mama yuko hapo, si mamangu mzazi, huyo yuko hapo, tuko pamoja.
mama Marija,
Baba ambaye tulikuwa naye, ambaye ni baba yangu mlezi, tuko pamoja, ambaye ni mume wake yeye, tuko pamoja.
umupapa twari ariwe papa yandeze, ariwe mugabo wiwe,
Akawa anafika sehemu, binti amezaliwa, wanaambia mchumba wako huyu, mchumba wako huyu.
yashika ahantu umukobwa yavo akashika ati umufiance wawe nguwo, nawe akavuga ati ego.
Na anasema ndio mchumba, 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 mchumba. Vikaendelea vya utoto, mchumba, miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10, mchumba.
Umufiance birabandanya, bavyatura babivuga imyaka 8, imyaka 10 babivuga.
Siku ya laidi tunaletewa kombe.
Umunsi wa rayidi tuzanigwa umuceri,
Kombe yani ni pilau ambayo imetengenezwa vizuri, mna tunyama nyama mle, mna nini, yamkini hata kukukuku kama ikiwezekana kulingana na uwezo, imefunikwa na kawa.
ni pilawo baba bakoze y'umukwe, bagashoboka bakishiramo n'inkoko bagafundikira n'agafundikizo
Yani tunapewa kombe tunakula. Imetoka wapi?
bakazana.
Ukweni.
Bivuye hehe?
Kwa pamoja. Ilifika muda sasa, inafika sasa muda.
Bazaniye umukwe, bahageze igihe
Unaona kama kweli vinataka sasa kuwa.
ukabona ko umengo bigira bibe vya bintu, kumengo vya bintu bigira bibe ukuri, bishaka kuba ukuri.
Mbona vile vitu vinataka kuwa kweli? Vinataka kuwa kweli. Unajua kila mtu ndio hivyo tena. Mama kawivu kakaanza kuingia. Hii sasa nini tena? Mimi nilikuwa niko naona, naangalia.
Mama aravuga ati ishari itangura kwinjira, je narabibona nkaraba.
Kwa pamoja. Baba anashonea hapa, huyo yuko upande huu.
Umupapa papa yashonera hariya, undi nawe ari hariya, natwe tuba hariya.
Tuko pamoja, si tunakaa huko. Mkwe, mkwe, mkwe analetewa kakitu hapa.
Ati umukwe akazanirwa akantu.
Ubarikiwe na Bwana. Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Mkwe, mkwe, mkwe.
Ati umukwe, umukwe.
Kulingana na hali hiyo,
Bijanye n'uko kuntu
vilikwenda vikapanda vikapanda vikapanda.
vyagiye biba binini, biba binini.
Sijui ni Yesu alimtendea muujiza mama wa namna ya kipekee.
Sinzi ukuntu Yesu yamukoreye igitangaza, sinzi ko nawe ico gitangaza coba iwawe, sindabizi.
Sasa sijui kama wewe kwako utakuwa huo muujiza. Sijui. Bwana Yesu akusaidie.
Amen. Watura,
Jua yale unayotamka.
menya ico watura.
Ukiisha tamka, kama haukuwa makini, ulie na machozi, utoe yale uliyotamka.
Umaze kwatura, nimba utiyubara, urire n'amosozi kugira ukuremo ivyo watuye, menya ko ivyo watuye bizoshika.
Jua yale uliyotamka yatatimia.
Kwa sababu ya ulimwengu wa roho sio kitu cha kuchezea.
Kubera isi y'impwemu si ikintu cyo gukinisha.
Usicheze na ulimwengu wa roho.
Ntufyinishe n'ibintu by'impwemu.
Cheza na ulimwengu wa mwili na vingine vyote vya duniani, hapana ulimwengu wa roho.
Wewe kinisha ibyo mu isi n'ibyo mu isi y'umubiri, apana ivy'isi y'impwemu.
Ulimwengu wa roho usicheze nao.
Isi y'impwemu ntibikina.
Kwa hiyo haya maneno, si unaona ninatamka maneno, si ni kweli?
Nubona ko ndiko ndatura amajambo, si amajambo.
Si ni maneno yanatamka, nani anayaona?
Ninde ariko arayabona?
Si sauti tu mnasikia?
Si ijwi mwumva, hari uriko arayabona?
Kuna mwenye anayaona? Hayaonekani.
Ntaboneka.
Ndio roho hiyo.
Iyo niyo mpwemu, niyo mpwemu.
Hiyo ndiyo roho. Tuko pamoja? Sasa ni vitu ambavyo havichezeshwagwi.
Ni ibintu bidakinishwa.
Usichezeshi hilo.
Ntukinishe ivyo.
Tuko pamoja? Yesu akatamka matamshi tu.
Yesu yaratuye ati: Data, ati ndabasabiye aba ariko sinsabiye isi.
Baba, nawaombea hawa, siuombei ulimwengu. Miaka mingapi imeisha?
Imyaka ingahe yarenganye?
Mingi mno.
Imyaka myinshi.
Lakini mpaka sasa yale aliyotamka bado yanafanya kazi.
Ariko kugeza n'uyu munsi ibyo yatuye biriko birakorana bugingo n'ubu.
Bado muujiza inaendelea kufanyika.
Igitangaza kiracakoreka.
Mimi Yesu ananipenda kweli.
Je Yesu arankunda.
Yesu si ajabu.
Je Yesu ni igitangaza, arankorera ibi.
Alinifanyia hivi, ni yale maombi aliyokuombea toka wakati ule ndio yanakutendea muujiza wakati wote.
Niyo amasengesho yagusengeye gushika uyu munsi. Amen, amen, haleluya.
Bwana Yesu atusaidie.
Asante Yesu.
Kwa hiyo maneno ya roho, neno, kuwa makini na ulimwengu wa roho.
Amajambo y'impwemu, wiyubare n'isi y'impwemu, ntupfe kuvuga gutyo.
Usisemisemi hovyo. Kutana tu sana sana wa mama mabinti. Mtu anasema sema tu kienyeji yenyeji.
Abamama, abakobwa, umuntu agapfa ivyo avuze, wefa kuvuga gutyo nivyagusa n'ivyakubako uratangara.
We sema kienyeji, saa atakukuta utajishangaa. Baba anasema hao watoto hivi.
Abapapa bakavuga aba bana uku.
Yesu atusaidie.
Yesu adufashe.
Yesu atusaidie.
Amen,
Yesu atusaidie.
amen,
Tuko pamoja? Yesu atusaidie.
amen.
Kuwa na kiri vizuri kwa watoto wako.
Uze watura vyiza mu bana bawe,
Kiri vizuri kwa nchi yako.
wature vyiza ku gihugu cawe, wature vyiza muri quartier yawe.
Kiri vizuri kwa kartie yako. Unasikia watu, si familia yetu ni mbaya.
Ati twebwe umuryango wacu ni mubi.
Sasa nimeenda mimi nachunguza sasa.
Je nagiye nsuzuma
Naangalia kila mafamilia kama wanavyosema.
ndaba imiryango nk'uko babivuga.
Unakwenda unasikia Wabembe wanasema sisi ni wabaya. Unasikia Warundi wanasema sisi ni wabaya, familia yetu ni wabaya.
Umva Ababembe bakavuga ngo twebwe turi babi, imiryango yacu ni mibi.
Unasikia Wanyarwanda wanasema ni wabaya.
Abandi nabo bakavuga gutya
Unasema yamkini Warundi wafasi fulani wanaelewana, lakini sisi Warundi tuliotoka huku hatuelewani.
ati kumbure Abarundi bahanukana barumvikana, ariko abavuye ino ntibumvikana.
Unasikia hivi, unasema hivi. Yani kadiri unavyokwenda naenda nasikiliza, nakutana kweli hawaelewani.
Uko ugenda urabivuga nawe ugiye wumviriza ugasanga kweri ntibumvikana.
Hawaelewani. Hawa walitoka sehemu moja lakini hawapendani.
Aba bavuye ahantu hamwe ariko ntibakundana
Kwa sababu walikiri sisi hatupendanagi.
kuko baravyatuye, twebwe ntidukundana,
Kwa hiyo yanakuwa hivyo tu.
bikaba gutyo ku buryo uyu akamurya uyu akarya uyu.
Kiasi kwamba huyu anamla huyu, huyu anamla huyu, anamla huyu. Kwa sababu ya nini? Maneno yaliyokwenda yanatamkwa.
Kubera iki? Amajambo yagiye yatugwa,
Sasa yale yanakwenda yanaumba vitu.
ivyo vyagiye birema ibintu.
Kwa hiyo twende tunakosoa, tutoe yale ambayo tunayoyafikiria yasiyofaa.
Tugende turakosora, dukureho ivyo twiyumvira bitabereye, bitabereye tubikureho.
Yasiyofaa tuyaondoe. Uanze kukiri mazuri kuanzia sasa.
Utangure kuza watura vyiza uhereye uyu munsi, atura vyiza.
Kiri mazuri. Ibilisi anakuonea, anakuonea kwa sababu haujui kukiri mazuri.
Satani arakubonera, arakubonera kubera ntuzi kwatura vyiza.
Anakuja anakukanga na kiugonjwa.
Akaza akagukangisha ingwara.
Tuko pamoja? Ghafla una mkono unatetemeka, mguu unatetemeka.
Ukabona ukuguru kurahinda agashitsi, ukuboko ukacubwira mugenzi wawe ati ndiko ndabona ukuguru ko, ati raba neza nibe diyabete.
Unamwambia mwenzi, mimi naona mguu na mkono unatetemeka. Angalia sio ni diabeti. Wewe ndani unaanza kuamini ni diabeti.
Wowe ukatangura kwizera ngo ni diyabete. Umaze kuvyizera, rya jini rya diyabete rikaca ryinjira rigakora,
Ukishaamini hivyo, tayari lile jini la diabeti linaingia mara moja na linafanya kazi. Linafanya kazi.
rigaca rikora.
Unasikia? Mimi kweli
Ati jewe by'ukuri, ati jewe navyutse, ati mu nda hariko harababara, ati
mimi nimeamka tumbo linaniuma sana. Maana inaonekana nina kuna minyoo tumboni.
biraboneka ko umengo mfise inzoka,
Ngoja nikapimishe hicho.
ati reka nje kupimisha.
Ukienda kupimisha hospitali hawatakosa, watapata hiyo minyoo, lazima itapatikana.
Ugiye kupimisha ku bitaro ni ngombwa baronka inzoka.
Mama wangu mkwe aliyekwenda mbingu
Mabukwe yagiye mu ijuru, yagiye muri Canada.
akaenda Canada. Unajua mara kwa mara wazungu wanaona watu weusi huku kwao ni kama watu wa magonjwa magonjwa, watu wa vichafu chafu nini.
Abazungu babona ko abantu birabura n'abantu bafise ubucafu, umwanda, bafise ibigwara.
Wakamwambia inabidi uende upimwe, utengenezwe mwili, kwa sababu kule Afrika kuna virisi virisi, usije kuleta haya magonjwa magonjwa huko.
Bambwiye ati rero genda wipimishe baguhingura umubiri wawe, kuko muri Afurika hari ibintu, ntuzane ingwara zo muri Afurika.
Akawaambia mimi sina magonjwa, mimi nina Yesu Kristo, damu yangu haina uchafu, haina virisi.
Aravuga ati jewe nta ngwara mfise. Ati jewe ndafise Yesu Kristo, amaraso yanje nta bucafu, ntagira mikrobe.
Hamwezi kupata virisi ndani ya damu yangu, hamwezi kupata, kwa sababu nina Yesu Kristo tayari.
Ntimuzoronka mikrobe mu maraso yanje, ntimuzoyibona kuko mfise Yesu muri jewe.
Kaambia acha maneno yako ya Kiafrika.
Ati reka ayo majambo, we genda upime.
Wakafikiri ni Mkristo sawa na Wakristo wengine.
Bibaje ngo ni umukristo asanzwe.
Ndivyo walivyofikiri.
Uko niko bavyiyumviriye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamfikiria hivyo.
Bamwibaza gutyo.
Sasa walivyokwenda kupima, wanapima vipimo vyote walivyofikiri, wakamwangalia, wewe uliishi Afrika ya wapi?
Bagiye gupima, bapima ibipimo byose, baramuraba. Ati wewe wabaye muri Afurika ye?
Akaambia Burundi.
Ati Burundi.
Kwani Burundi mbona wako wengi tumepima wana hivyo magonjwa, wewe umeyapata, umekuwaje uwe hivi?
Ati none mu Burundi ko abarundi benshi twabasanze bafise ingwara. Ati we vyagenze gute?
Akamwambia niliwaambia niko na Yesu Kristo, siwezi kuwa na magonjwa.
Nababwiye yuko ndafise Yesu Kristo, sinshobora kugira ibigwara.
Alikiri vile na yakawa vile.
Yaratuye kandi biba gutyo.
Wazungu wakashangaa, ndio mweusi wa kwanza tunaona, tunampima hana magonjwa.
Abazungu baratangara. Niwe muntu yirabura wa mbere bapimye basanga nta ngwara afise.
Ni jambo la kushangaza.
Ni ibintu bitangaje.
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Yale unakiri.
Ivyo yatuye.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Wewe unaamka asubuhi, mtoto ana moto, Ibilisi amekukanga, amekushtua usiku.
Wowe ukavyuka mu gitondo, umwana arashushe, Satani aragukanze mw'ijoro.
Baba fulani, mtoto ana moto, anaumwa, tumtafutie dawa, tumpeleke kwenye zahanati.
Ati papa naka, ati umwana arashushe, ati tumuronderere, tumutware kuri dispensaire, arashushe.
Ana moto. Umeshakiri ana moto, lazima ule moto uwepo, kwa sababu peke yako umeisha yakiri.
Wamaze kwatura ko ashushe, ni ngombwa uwo muriro ubeho, kuko wowe nyene wamaze kuvyatura.
Lakini ukikiri hana moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yuko salama huyo.
Ariko umaze kuvuga ati oya nta muriro afise, mu izina rya Yesu ari amahoro.
Hatoki hapo hapo shetani.
Ntava ngaho nyene Satani aba arafataho gatoya, akagumaho wa muriro.
Anang'ang'ana kwanza kidogo kidogo, anang'ang'ana. Eba, wao huoni kama moto umezidi?
Ati urabona ko umuriro, nta muriro, umwana ni muzima.
Hakuna moto, mtoto mzima huyo. Tuko pamoja? Baada ya dakika kadhaa, masaa kadhaa, ule moto unapotea wote, unayeyuka, haupo tena.
Nk'inyuma y'iminota canke amasaha kanaka, wa muriro pi ukabura heze.
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Mlikiri hakuna moto.
Mwatuye ko ata muriro, amajini rero ntashobora kuronka ahafatira.
Kwa hiyo jini haliwezi kupata pa kushikia. Sasa ninyi wenyewe munaumba vile vyote na ndio vinawatesa.
Mwebwe rero muba mwaremye ivyo byose, nivyo biza kubagirira nabi.
Kumbe tuache hivyo vitu.
Reka tureke ivyo, reka kwatura ibintu bibi kugira ngo ubeho amahoro.
Acha kukiri mabaya ili uishi salama. Acha kukiri mabaya, acha kutamka mabaya ili uishi salama.
Reka kwatura bibi, reka kwatura kugira ngo ubeho amahoro.
Mimi kweli sina kazi. Oh, mume wangu hana kazi.
Ati je nta kazi mfise. Ati umugabo wanje nta kazi afise, yararondeye akazi yarabuze.
Alitafuta kazi alikosa. Sasa wewe umeshakiri alitafuta kazi alikosa, ataipata gaje?
Wewe wamaze kurondera kwatura ko yarondeye akazi arakabura, azokaronka gute?
Hawezi kuipata. Lakini unapokiri,
Ariko uriko uratura,
mume wako, habari za nyumbani, tujambo.
ni gute muhira ni sawa.
Mume wako anatumika wapi siku hizi?
Umugabo akora he?
Mume wangu ana kazi, tena kazi nzuri sana.
Umugabo wanje afise akazi kandi akazi keza.
Anatumika wapi? Ana kazi nzuri sana.
Akora afise akazi keza, akazi keza kandi gatangaje.
Nzuri kabisa, ambayo inashangaza. Tunaishi vizuri, tunakula vizuri, tuko salama, tuko hivi.
Tubayeho neza, turya neza, turi amahoro.
Aliyewaambia yale maneno mnaishi vizuri, anawauliza, wanaambia mnaishi vizuri, anakuja kukutembelea.
Uwo yababajije akaza kukugendera.
Fulani, mbona mimi nimesikia wananiambia mume wako hana kazi?
Enaka bambwiye ngo umugabo wawe nta kazi afise.
Aliyekwambia alijidanganya.
Ati uwakubwiye yibeshe, umugabo wanje nta kazi afise, nta kazi afise.
Mume wangu hana kazi. Hana kazi. Nani alikwambia?
Ninde yabikubwiye?
Ana kazi nzuri.
Afise akazi keza.
Kukiri kwako vile muda fulani, ile kazi nzuri, ile kazi nzuri ulioitamka utaona inatokea.
Kwatura kwawe gutyo mu gihe kanaka, kariya kazi keza wavuze uzobona kaje, yaka kazi keza kakaza kandi akaca kakira.
Inakuja ile kazi nzuri na anaipokea sasa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kama unaelewa hivyo.
Sinzi ko uriko uratahura.
Unaelewa?
Uratahuye?
Kama unaelewa, Bwana Yesu akuwezeshe.
Nimba utahuye, Umwami Yesu agushoboze.
Badilisha maneno yako.
Hindura amajambo watura, amajambo yawe watura uyahindure, menya ko ari mpwemu.
Matamshi yako yabadilishe. Jua hayo ni roho. Yesu anasema sio kimwingiacho mtu ambacho kinamtia uchafu, bali chenye kinatoka ndani yake.
Yesu aravuze ati si icinjira mu muntu kimwanduza, ariko ikimuvamo nicyo kimwanduza, kuko ibisohoka ni mpwemu.
Kwa sababu yenye anatoka ndani ni roho. Yale ndio yanamtia mtu mchafu, ndio yanasababisha achafuke.
Biriya nivyo bizana kugira ngo bimwanduze.
Utajiuliza aje?
Uribaza ati gute?
Tuko pamoja? Wewe umekula chakula na hicho chakula kina sumu, lakini Bwana anasema haikuchafui kitu.
We wariye ibyo kurya, kandi ivyo byo kurya bifite ishano, ariko umwami akavuga ati ntacuba, ico si kibazo, ariko ibivuye mu kanwa usohora nivyo vyonona umubiri wose, kandi umuntu akandura.
Hiyo sio shida. Ila benye vinatoka samkinywa benye unatamka eti ndio vinachafua mwili wote na mtu anachafuka. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Acha nikwambie, nilishapewa, walishajaribu kwamba wananipa sumu safari kama 6, 7, 8.
Kandi akubwire, baragerageje bampa ishano ibihetangabo nk'umunani,
Tuko pamoja? Lakini mimi nikawa nasema mimi kufa kwa sumu ya wanadamu haiwezekaniki.
ariko jewe naratura nkavuga nti jewe sinshobora kwicwa n'ishano ry'abana b'abantu.
Never. Haiwezi kuwa. Tuko pamoja? Mtu anakuja namuona, nifika sehemu moja Goma,
Umuntu akaza ukamubona, ashika ahantu no muri Goma barabikora, bampa icayi n'ibitumbu, uwo mukozi yabikoze aca amenya nko mu masaha kanaka ndapfa, aca arasezera, aretse akazi, arasezera.
wakafanya hivyo, kufanya, akanipa chai, nikanywa chai na mandazi. Mtumishi amefanya hivyo. Baadaye akajua masaa fulani nitakufa, akaaga, anaacha kazi. Anaaga, anasema nina ndugu yangu Kongo moja, sijui hata ni wapi, alitamka tu maneno.
Ndafise mwene wacu
Nasema nina ndugu yangu anaishi Minova, sasa anaenda kumuuguza, anasema hakuna mwingine wa kumuuguza ni mimi tu.
yarahavuze ati ndafise hariho uw'iwacu aba hano Minova, ndagiye kumugwaza, nta wundi afise, aragenda, aragenda.
Akatoka akaenda. Akaenda. Kumbe ameenda kando asikilizie.
Kumbe yagiye iruhande, jemejeje kunywa icayi, ndavuye aho hantu, ati ndagiye mu gisagara,
Mimi namaliza kunywa chai, natoka sehemu hiyo, nasema naenda mjini. Kwa sehemu nilikuwa naishi kama ni Katindo, kama ni wapi, kitu kama jina kama la kufanana na hilo.
aho hantu yaba nimba ari Katindo, aca aravayo aragenda.
Tuko pamoja. Nikatoka nikaenda mjini. Nafika njiani, nafika kwenye kanisa fulani liko tu karibu karibu, nasikia tumbo vinakataa.
Ashitse mu nzira, ku rusengero kanaka, yumva mu nda biranze, yumva mu nda brr, yumva biranze, yumva ashaka kudawa, yumva aca aragenda iruhande.
Nasikia vurugu ndani ya tumbo. Nasikia vinakataa, nasikia nataka kutapika, nasikia, nasikia, nasikia. Nikaenda pembeni. Nilipofika pembeni nikasikilizia.
Ashitse iruhande aca ariyumviriza neza, aca aravuga ati ah, Yesu urakoze, ati bahisemo kunyogereza mu nda kugira mbe
Nikasema, oh, asante Yesu. Wameamua kunisafishia tumbo ili niiwe vizuri zaidi. Baada ya muda niliingia nikaomba toilet.
yasanze
Katapika.
aradahwa, aracibwamo, aragira ibisereri, aricara ahantu hamwe nk'amasaha 2.
Kizunguzungu kikaja kingi, nikakaa sehemu moja masaa mawili. Baada ya masaa matatu niko mzima, naenda zangu mjini, natoka mjini narudi nyumbani.
Nyuma y'amasaha 3 yarakomeye, aragenda mu gisagara, agaruka mu gisagara.
Narudi nyumbani.
Agarutse asubiye imuhira, wa wundi yasezeye arabagaru, bambwiye ngo baronse uwundi muntu amugwaza.
Na si yule aliyeaga anarudi anasema wameniambia wamepata mtu mwingine wa kumuuguza. Inafika asubuhi ananitazama, we ni pasta?
Hageze mu gitondo arandaba ati wowe uri pasiteri?
Nikamwambia hapana.
Oya, kandi hari kera.
Na ni kweli ilikuwa bado huyo muda. Wewe sio pasta?
Ati wowe nturi pasiteri?
Nikamwambia hapana, mimi ni mtu ameokoka tu.
Ati je ndi umuntu nakijijwe.
Sasa nakuogopa.
Ati ndagutinya.
Nikaelewa venye alifanya, aliona havina kazi.
Nca ndatahura ivyo yakoze nta.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa ndio maana nataka uelewe ulimwengu wa roho.
Nico gituma ashaka kutahura isi y'impwemu.
Ukiamini utarogwa, hakikisha utarogwa.
Niwizera ko uzorogwa, ni ukuri bazokuroga.
Ukiamini siwezi kurogwa mimi, huwezi kurogwa.
Niwizera uti je sinzorogwa, ntibazokuroga, ntibazokuroga.
Huwezi. Kwa hiyo jua yale matamshi utakayotamka kwa faida yako ya kimwili.
Menya ko ivyo watura ku nyungu yawe y'umubiri, menya gukorana n'isi y'impwemu.
Jua kutumika na ulimwengu wa roho. Ukijua kutumika na ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili utakuwa salama, utaishi vizuri, hautakuwa na shida, kwa sababu umeuelewa ulimwengu wa roho.
Niwamenya gukorana n'isi y'impwemu, mu isi y'umubiri uzoba amahoro, uzobaho neza, nta kibazo uzogira, kubera watahuye isi y'impwemu.
Bwana Yesu atubariki sote.
Mwami aguhe umugisha, aduhezagire twese.
Amina.
Amen. Nuhabwe icubahiro Yesu, uri umuvyeyi mwiza.
Wewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu,